Sasa mtu kama anasema kwamba yeye hatafuti rafiki, basi ajue kwamba anatafutwa na rafiki mbaya. Kama umeshindwa kumtafuta rafiki mzuri, basi rafiki mbaya anakutafuta, hata kama wewe hukumtafuta. Atakutafuta rafiki mbaya na utakutana naye na atakukoleza mabaya, kwa sababu mabaya yanavuta kuliko smaku. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, mujibati nari bishahawat wa mujibati janna bimakari. Yale mambo ya kumwendesha mtu katika fikra mbaya na maisha mabovu na amali mbaya ambazo Mwenyezi Mungu anazichukia, basi huwa zina kishawishi na vivutizi. Na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ndio anayoyapenda na ya kumpelekea mtu kuielekea pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huwa yanachukiza. Kwa hiyo marafiki wabaya, wanawake wangapi washawatafuta marafiki wabaya? Kwa jina jingine tunawaita mashoga zao. Maana sasa hivi tumekuwa hatujui tuseme vipi kwa upande wa mashoga. Wanaume wako mashoga na wanawake wana mashoga na wao. Wanaume wa mashoga ndo hao wenye kukumba mkono hao, wakapewa Vespa za PX, wakapewa vigari vile vya milioni 5 mpaka 6. Unamwona kijana hana kazi yoyote, anavuta pochi tu, kumbe maneno ya hali, maneno ya vijana, anashughulikiwa. Hawa nao ni mashoga, na huu ni mtandao mkubwa, na sasa ndio inavyotaka kuharibiwa Zanzibar. Wanaume wote waregee, wawe hawana maana, wala usiwatarajie sasa hivi vijana kwamba yuko kijana eti atajikaza anaweza kuoa wake wanne. Thubutu. Kuanzia maeneo ya mjini huko tunasikia habari zao vijana walivyoharibika. Sikwambii tena hawa mashoga wanaotafuta mashoga tena, anamtafuta shoga anaitwa Kumba Uhange, nyanga nyanga huyo.